Wanawake wengi hawako kwenye teknolojia, na sasa hivi tuna wajasiriamali wengi na masoko mengi yako mtandaoni. Kwa hiyo teknolojia ya kimtandao, namna ya kutumia mtandao kuuza bidhaa zao ni muhimu sana. Matumizi ya kompyuta, simu hizi za mkononi, utakuta mwingine zaidi ya kupokea tu na kupiga labda WhatsApp sana sana, anashindwa kuitumia vizuri simu yake. Kwa hiyo huko tujielekeze zaidi kwa mafanikio ya haraka na urahisi katika shughuli zetu za kila siku. Nitoe wito kwa washiriki wote katika mijadala yetu tuongelee uimarishaji wa miundombinu wezeshi na uhamasishaji wa masomo ya sayansi na hisabati zaidi na kushiriki kikamilifu katika ulimwengu wa kidijitali. Kuendelea kwa watoto wetu wa kike kutopenda masomo haya kunaleta tofauti ya kiuwiano katika teknolojia, hali inayopelekea kushusha nafasi yao katika kiwango cha juu katika kupata fursa ya matumizi ya teknolojia na ubunifu. Pia kujadili kwa kina upatikanaji wa utatuzi wa changamoto zinazotukabili kama taifa.
Mamlaka kwa kushirikiana na wadau mbalimbali wa bima tumejiwekea malengo mahususi hadi kufikia mwaka 25-26 ambayo ni pamoja na utoaji wa elimu kwa umma, kuanzisha na kutekeleza mpango wa kitaifa wa bima ya kilimo National Agriculture Insurance Scheme, uimarishaji na uunganishaji mifumo ya taasisi mbalimbali za serikali kama vile Jeshi la Polisi, Mamlaka ya Bandari, Mamlaka ya Zanzibar Revenue Authority, mamlaka za mapato zote vile vile ikiwemo na TRA. Ili kufanikisha utekelezaji wa malengo haya, tunakuomba utufikishie salamu zetu kwa kiongozi wa juu wa serikali hii, ili tutakapokuja kuomba ushirikiano watufanyie wepesi na kushirikiana katika kutekeleza malengo yetu haya.